Maimartha ameweza kuleta shida kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo tunaona ameweza kumpigia Mojay pamoja na Gigy Money at the same time, manake amewapigia kwa wakati mmoja. Inasemekana kwamba wakati Gigy Money anaolewa ni kwamba Gigy Money inaonekana hakumwalika aliyekuwa mzazi mwenzake Mojay. Sasa tunaona alipigiwa Mojay na kuulizwa kwamba kwa nini hujaonekana kwenye harusi na vitu kama hivyo, lakini sasa kilichotokea ni kwamba Mojay ameweza kukata simu. Alikata simu na baada ya kukata simu akampigia Gigy Money simu. Kwa Gigy Money bana, alimpigia na then akaulizwa kuhusiana na wasanii ambao aliwaalika, wasanii wakubwa. Hapa anazungumziwa Harmonize, Marioo, wasanii wakubwa, lakini kwa bahati mbaya hawakufika. Lakini kitu ambacho nimekipenda ni kwamba Gigy Money ameweza kujibu vizuri na kusema kwamba wale ni rafiki zake na walikuwa wako bize. Kwanza kuhusiana na Marioo, najua yuko na Paula, kwa hiyo kuna ubize, kuna vitu kwa anafanya, alikuwa anashindwa kufika. Sasa baada ya simu hiyo wengi wamekuja kutoa maoni yao kutokana na majibu ya Gigy Money, kwa sababu tunaona jinsi anavyopiga simu kwa ujasiri kabisa. Kwanza alivyompigia Mojay na kaongea naye ni jinsi gani ambavyo anajiachia na pia anavaa ujasiri kuwapigia watu na kuuliza mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani mashabiki. Mmoja akasema wanaokatia simu huwa nawapenda sana, yani wanaokata simu, kwani wapo ambao anaongea hadi mwisho? Wapo, ni wachache sana, mwisho lazima uharibu. Mwingine akasema kwamba ila Mai unachezaga michezo ya hatari. Ninachopenda ni sauti ya Mai tu, anaongea kama hana haraka, yani anaongea kama hana haraka hivi kama na hekima vile, yani kama mtu kudadeki, yani kina sauti nzuri kama sio kinafiki, yani ndo anakukwaza hivyo na unakwazika vyema sana. Mwarabu sio Mwarabu, Mturuki si Mturuki. Mwingine akasema ila dadangu na kiti changu mbinguni, au sio? Mwingine akasema mali Mai ka nimecheka kama mweu. Mwingine akasema Mai unajiamini kama rabi, huu sio umbea, sasa ni uchawi, au sio? Maana mwingine akasema Mojay kafanana na mwanae sana, kaona mwanamume mwenye mweupe, Mwarabu si Mwarabu, Mturuki si Mturuki. Hayo maneno alikuwa anamwambia Mojay. Mwingine akasema kwamba mbona mama Gwajima hujampigia kuhusu Anko T wewe tena? Mwingine akaandika huyu mama na sauti yake ya upole da Mai kazi yako ngumu, yani usingizi upate asubuhi yote hii. Of course ilikuwa ni alfajiri ya leo. Watu wanapiga cha alfajiri, wewe unawasumbua kwa sababu unajua Mojay sasa hivi anaishi na mtu mwingine. Mwingine akasema kwamba ndio maana Kijeba alimwambia utakufa vibaya wewe Kiba. Alikiba alimwambia utakufa vibaya wewe Mai, siku ukitekwa hatupazi sauti. Kwa sababu wasanii bwana, kwa namna moja ama nyingine hawapendi mambo yao kuwekwa hadharani. Au hata hatuna nani, mimi nitapata sauti vizuri, tutapata wapi raha kama hizi? Mai sitokwambia tena, ila utakuja kuchoma moto. Mwingine akasema simu unapiga wewe natetemeka mimi, kwa sababu jinsi simu anavyopiga ni hatari kabisa. Yaani ka mwingine kaandika maneno machache hatari jamani. Ila Mai eti Mturuki si Mturuki, akimaanisha mume wa Gigy Money. Mai we kaa, tutahangaika kufungua midomo ukifa, sio? Mwingine akasema umbea kama huo mtafute Anko Titu. Hivi una namba za watu wote? Kapokea kwa heshima kaka watu, afu unamuuliza vitu vya hivi, da hatari. Sasa yanamuhusu nini we Mai, utakufa huku unaongea. Mwingine sema shida uwezagi jinsi ya kuwaza, yani unaanzaga kinafiki kweli. Binafsi umbea wako hata sielewage na siamini pia hujui umbea ni basi tu unautaka. Mwingine sema unfollow potea. Mwingine akasema we dada kiboko, mbona mwanaume mweupe damai, yani umbea mpaka unachapia maswahaba wa watu daraja la juu. Mwingine anasema kwamba hata mimi nakataa, ila huyu dada hapana. Mwingine akasema wewe ushapita supu ya watu kula wakirudi kuswali Idi. Mwingine akasema Sasa hivi kila mtu anayempigia anamkatia. Hasa Marioo na Konde wanafanya nini hapa? Kwa sababu hawa ndio walialikwa na Gigy Money, afu inasemekana kwamba hawakufika. Na kawaida mastaa sometimes unaweza ukawa umemwalika msanii lakini msanii asifike kwa wakati. Wasanii na kawaida hiyo. Mwingine kasema dada mabaya wewe, sasa Uarabu na Uturuki umetoka wapi? Mwingine akasema kucheka kwa sauti na bonyeza wapi? Mimi huyu dada namkubali sana. Dada kuwa makini, ombea ni kazi. Nimecheka kama mweu. Ifika mahali huyu msanii wote wa mblock. Phone book yako nadhani ishaja. Ila na kweli Mturuki si Mturuki mradi la. Ila wewe dada upendagi kabisa amani za watu. Wewe kwako fitna ndo mtaji. Hongera ila Mai hapana. Mwingine akasema Mai eti Mturuki sio Mturuki. Mwingine sema walofika wanatosha, kikubwa ndoa imefungwa basi acha hizo. Mwingine akasema eti Mwarabu si Mwarabu, kapigiwa habari anasema nimekuta missed call yako, ila Mai siku ya Idi sio mbea bwana. Eti mwingine akasema sijui wewe upoje. Kwa hiyo ukichunguza hizi comment zinajirudirudia, lakini hapa nitaka kusema kitu kimoja ni kwamba Gigy Money alialika wasanii lakini hawakufika, lakini kwa bahati nzuri akapigiwa simu na akaweza kuwatetea. Ni kitu kizuri sana, lakini ni kawaida ya wasanii wengi sana kutofika katika harusi. Sasa tunaona picha ya mwisho Gigy Money pamoja na mume wake ilikuwa ni siku ya leo masaa 9 iliyopita, na wakaandika Happy Eid Mubarak day from my family to yours, kutoka familia yake na kwenu. Na baada ya hapo tunaona maoni yamekuja hapa, familia first Eid with your halal you two looking stunning. Tunakutakia na wewe pia, of course unajua leo ni sikukuu ya Eid na tunaona wanasherekea. Mwingine akasema kwamba mmependeza sana au sio? Sio kwa ubaya ila uchawi upo. Piga mimba binti yake hatari sana. Mwingine akasema anyway, mwingine akasema pumzika basi wewe kujiposti na katoto kako kasoleta chochote mezani, au ulikuwa huamini kama utakaoa au si bwana? Mwingine akasema kwamba mashallah, pongezi Idi Mubarak. Mwingine akasema kwamba mnasemaga betting hailipi au sio? Mwingine akasema kwamba umekonda sasa hivi, umekonda sana Gigy Money. Sina maneno mengi, unalipia kuzungumza kuhusiana na hii story, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.